Yesu asifiwe. Naitwa Glory, huyu hapa ni kaka yangu anaitwa Elias. Ni kama ni muda sana kakaangu anakaa Arusha. Alikuwa ananiambia anaumwa, lakini nilikuwa sijui anaumwa nini. Baada ya muda akaja akaniambia ana uvimbe na akawa anaishiwa na pumzi, anashindwa kutembea, yani ghafla tu, yani inaweza kutokea huko kwenye sehemu tu ya kawaida, it's just a normal day, lakini hiyo hali inamtokea ghafla. Akaenda hospitali akaambiwa ana pressure na kisukari. Akawa anaambiwa anywe energy drink na hivyo kila siku zinaendelea. Then juzi alfajiri saa 9 usiku akanitumia message usiku, sister. Somehow ile message nilisikia ni usiku sana. Nilivyoona amenitumia ile message ikabidi nimpigie. Nikamwambia vipi? Akaniambia naumwa sana. Nikamwambia kataa hiyo hali inayokuambia una, maka wananiambia niombe sala toba. Nikamwambia kataa hiyo roho inayokuambia unakufa. Maka nakumbuka baba alishatuhubiria kuhusu swala la shetani anapenda kutuhubiria. Nikamwambia ni shetani anakuhubiria kwamba unakufa, na kataa hiyo hali. Akaniambia sawa. Lakini he kept on saying, akaendelea kusema kwamba niombee sala ya toba, niombee sala ya toba. Niko na mume wangu. Nikasema mama ikaa inanidiscourage kwa sababu mimi najua anachosumbuliwa. Nikamwambia mume wangu ongea naye. Mume wangu akawa anaongea naye, akatoka akaenda sebuleni. Akawa anamwambia jikaze, we kiri tu kwamba utaishi na everything. Baadaye wakati anaendelea kuongea nikaingilia, wanaendelea kuongea nikaingilia maongezi yao, nikamwambia mpaka loudspeaker. Nikamwambia moyoni mwangu kuna kitu kinaniambia huna uvimbe, huna pressure, huna kisukari. Na hiyo unavyoambiwa kama utakufa hutakufa. Hebu tuchukue sala la imani usikuni. Ilikuwa ni saa 9. Nikamwambia unaweza ukapanda basi usilale, amka uoge, panda basi sasa hivi, nenda stendi basi yote utakalolikuta. Hakikisha unalipanda unakuja Dar es Salaam. It was so hard for him kufikiria, yani maka alikuwa ananiambia hata hapa niliko sijui naondokaje, alikuwa anaona anakufa. Nikamwambia jikaze, muamini Mungu, na ukiona ile hali inakujia endelea kukiri uzima na kataa roho ya mauti. Hapo hapo nikamtumia message baba. Nikamtumia message ya kwanza, nikaona imeenda tiki moja. Nikamtumia ya pili, nikaona pia imeenda tiki moja. Nikamtumia kawaida, yani nikahisi baba haiko online. Huko naendelea kusali. Mume wangu akawa ananiambia lakini akaenda hospitali, nikamwambia hapana, mimi najua kinachomsumbua rohoni mwangu, kuna kitu kinaniambia huyu haumwi, ni roho ya mauti na mtawala. Basi kwa neema ya Mungu baadaye ameshapanda basi kwenye, nimempigia round saa 4 maana nililala. Saa 4 ananiambia nimeshapita Same, nikamshukuru Mungu. Na sikumbuki baba alinitumia message wakati gani, wakati aliniambia hakikisha huyu kijana, yani amesoma message yangu akaniambia hakikisha huyu kijana anakuja madhabahuni leo, yani leo asichelewe. Basi nikamshukuru Mungu, nikasema alivyoniambia nikawa nimepata nguvu. Na Pastor Ima pia niliwasiliana naye kama amempigia simu akiwa njiani. Kwa all the way akawa anaongea na Pastor Ima, nikamshukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo naye pia akapata moyo, ile hali ya kusema kwamba anasikia kufa ikaanza kupungua. But around saa 9 hivi akanipigia simu nimeshafika, nikaenda kumpokea. Sikuwaza hata aje kula wala nini. Nikamwambia una nguvu, tuingie kwenye gari twende madhabahuni. Nikampigia simu baba, nikamwambia baba tumeshafika madhabahuni, akaja. Alifika madhabahuni, tukamsubiri baba akaja. Akaja akatuona. Wakati baba amekuja, nakumbuka alisema kwamba tulikuwa tumesimama naye, akaniambia kaka yako anaenda kuponywa kupitia wewe. Lakini baada ya pale aliombewa na akaambiwa shika ule uvimbe ulikuwa ambao anao, kuna sehemu alikuwa na uvimbe. Alishika ule uvimbe ulipotea ghafla. Yaani ni kwa neema ya Mungu haukuwepo. Yaani ni ukweli, yaani kulikuwa kuna uvimbe, uvimbe haupo, uliisha. Na kwa kupitia na akaponywa pale pale, he was crying and everything, ni kwa neema tu ya Mungu, namshukuru. Na mimi pia kuna miujiza yangu nilipokea pale. Kwa namshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuniponya, kwa kuwa huo usiku nilipomtumia dada yangu message, kabla ya hapo kuna siku nilizidiwa, sukari ikashuka. Yaani siku mbili kabla sukari ilikuwa imeshuka na pressure ikashuka, nikapelekwa hospitali saa 8 za usiku, lakini sikuwatafuta, sikumtafuta dada yangu, sikumwambia chochote. Usiku wa juzi ambao nilikuwa nimezidiwa, niliona hali ya tofauti. Maana nilikuwa siwezi kuhema na pua, nilikuwa na hema na mdomo. Nikifunga mdomo naona kama nakufa. Nikatuma tu message ya kawaida tu moja, nikashangaa usiku ule ule yeye kuweza kupata ile message na kuweza kunipigia. Lakini mpaka nakuja kwenye gari nilikuwa nimezidiwa, yani siwezi kutoa pumzi. Nilikuwa siwezi hata kushika maji, yani kunywa maji. Nilikuwa nanyweshwa na watu nilikuwa nimekaa nao pamoja na konda. Yaani bado nikiwa safarini tena nilikuwa nawapigia simu nikamwambia waniombee sala ya toba. Kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa, yani nilikuwa najua kwamba sio yani ugonjwa nilikuwa nao, nilikuwa najua kama siwezi kupona. Lakini nilipofika, nilivyoongea na mtumishi kabla sijafika, nikaanza kupata amani, nikaanza kusikia kama mapafu kidogo, naanza kupata nguvu ya kuhema.
Nilipokuja hapa, tulivyomsubiri mtumishi, tulivyoonana na mtumishi, alivyotuhudumia, alivyotufanyia maombi na kutuhubiria. Baada ya maombi nikaenda kushika kwenye uvimbe. Nilikuwa na uvimbe ulikuwa unaniuma sana, na ulikuwa ni uvimbe ambao nilikuwa nikiushika kabisa naona kwamba ni uvimbe. Baada ya maombi nikaenda kushika ule uvimbe, ulikuwa hamna kitu.
Haukuwepo hadi sasa tunavyoongea, haupo.
Hadi sasa tunavyoongea haupo, na ule uvimbe ulikuwa unanipa maumivu makali sana, lakini kuanzia pale pale maumivu yalikwisha na ule uvimbe uliisha.
Sasa
Baada ya ule uvimbe kuisha, nilikuwa na hema, yani kabla sijaja nilikuwa na hema kwa shida, mapafu yalikuwa yanabana, nilikuwa siwezi kuhema na pua. Yani nilikuwa na hema hivi. Yani mpaka niheme na mdomo. Baada ya kuombewa kifua kikawa chepesi.
Shangilia Yesu kwa makofi yako. Kingine.
Namshukuru Mungu kwa kuwa muda ambao juzi nimeingia hapa kanisani, Mungu amenifungua, ameniponya.
Sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Uso ushuhuda mdogo ni mkubwa sana. Mungu anaporudisha kusababisha watu wawe hai ambao walikusudiwa kufa. It's the greatest testimony and we sincerely appreciate him. Hallelujah. Lakini msidharau imani yenu. Imani yenu ni kubwa. Naendelea kumshika Bwana Yesu.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Inua mikono tumshukuru Mungu kwa ajili ya watu. Mungu, asante kwa ajili ya utendaji wako na asante kwa nguvu zako. Ulisema wakuponywa wote 10, wale kenda wako wapi? We appreciate you, Father, for this great testimony and we celebrate who you are. Katika jina la Yesu. Mabaya yasiwapate tena na huyu awe hai milele, na magonjwa yasirudi, kisukari kilichokimbia kisirudi, na ugonjwa wote uliokimbia usirudi. Simama katikati yao, wapiganie na ujibu na kamilisha miujiza yao. Amen. Pigie Yesu makofi kwa ajili yao. Mungu akubariki sana, asante.